Tukiachana na taarifa hizo za tanzia, ni kwamba mwaka mpya wa masomo ukitarajiwa kuanza siku ya Jumatatu wiki ijayo ambayo inaanza kesho, shule nyingi zinakabiliana na changamoto za maandalizi ya dakika za mwisho. Wakati baadhi ya kaunti zikiripoti karibu kukamilika kwa madarasa na miundombinu, kaunti nyingine zinakumbwa na ucheleweshwaji wa ujenzi, uhaba wa madawati, walimu na hata vitabu. Fedha za uendeshaji ambazo ziliahidiwa na serikali bado hazijatolewa, hali hiyo ikiongeza changamoto. Tujiunge na mwanahabari wa masuala ya elimu Ann Musungu kwa maelezo zaidi.
Zinapokaribia kufunguliwa katika muda mfupi ujao, zinakumbwa na mashaka baada ya fedha za uendeshaji zilizoahidiwa na Waziri wa Elimu Julius Ogamba zikikosa kutolewa, hali inayowaacha walimu wakuu wakiwa na changamoto ya kujiandaa kwa mwaka mpya wa masomo.
In fact, we are working very hard with the Treasury to ensure that capitation is in schools before they open. Whatever percentage, it might not be the 100%.
Juhudi za kukamilisha madarasa ya gredi ya 9 zinaendelea, ingawa mengi bado hayajakamilika. Pamoja na ahadi za kukamilisha kabla ya Jumatatu, na ukosefu wa miundombinu unazua wasiwasi. Mjini Limuru katika kaunti ya Kiambu, wasimamizi wamesema kuwa wanajikakamua kukamilisha madarasa ya gredi ya 9 kabla ya muhula mpya kuanza juma lijalo. Wakati huo huo, utafiti katika kaunti za Kirinyaga na Embu unaonyesha mengi ya madarasa yanaendelea kujengwa, huku mengi yakikamilika kupatiwa sura mpya.
By this weekend, they will all be ready. We had a shortage of about 8 or so, and those are the schools that are not getting new classes. We have plans to use the existing classrooms that are available.
Katika kaunti ya Mombasa, ukaguzi umeonyesha kwamba ujenzi wa baadhi ya madarasa mpya unaendelea na upo nyuma kwa utekelezaji. Hata hivyo, shule nyingi katika eneo hilo ziko tayari kupokea wanafunzi wa gredi ya 9. Mkurugenzi wa elimu wa kaunti ya Busia, James Ekalio, alithibitisha utayari wa kaunti kwa gredi ya 9, akibainisha kuwepo kwa miundombinu ya kutosha na wafanyikazi.
We are going to transit smoothly our learners from grade 8 to grade 9. That's on infrastructure.
Hata hivyo, katika shule nyingi, uhaba wa madawati, walimu wachache na ukosefu wa vitabu bado ni changamoto kuu, na wanatoa wito kwa Wizara ya Elimu kutatua tatizo hili kabla ya shule kufunguliwa. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na baada ya kimya kirefu na kutoonekana machoni